Ni kwamba mashehe zangu, mahajati zangu tunawapa karibu tena, kwa sababu shehe wetu hapa nakumbuka leo kuondoka kijijini. Kwa hiyo labda sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza, kwa sababu ni kama labda tu kufungua uwanja, kwa sababu mengi ninayo mimi. Kwa hiyo inshallah, acha niwakaribisheni viongozi wa sijui ni club, sijui ni kundi, sijui ni nini. Inshallah, fala tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah na kutaka sala na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na alike na masahabazi na Waislamu wote kwa ujumla watakaokubali kufuata mwenendo hadi siku ya Kiyama.
Sallallahu
Tunaomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa hao. Na kabla kwanza ya kama ilivyo kawaida na taratibu za imezoeleka taratibu za Kiislamu, tunaanza kwa kufungua Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yatasomwa na baadhi, yani mmoja katika vijana wetu ambao tunao hapa inshallah, yote ambaye yuko tayari aweze kusomea inshallah.
Rajab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Naam, baada ya kusikia kisomo kitukufu cha Mwenyezi Mungu, na tuingie moja kwa moja kwenye malengo yenyewe yametuleta kwa siku ya leo hapa. Ni kwamba kwanza nianze kwa kujitambulisha mimi ambaye nimesimama mbele yenu hapa. Kwa majina naitwa Ibn Abbas Hafidh au Abbas Suleiman, ambaye ni kiongozi wa hii klebe ima kundi yote sawa tu linaloitwa AHLULQUR'AAN, ambalo kundi letu halina siku nyingi sana au miaka mingi sana, bali kwa kumbukumbu zaidi ni kwamba kundi letu litaeneza mwaka mmoja ifikapo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Kwa hivyo ni kwamba tuna mamiezi tu, na lengo la kufungua ama la kucreate kundi letu ama klebe yetu, lengo letu imekuwa ni kwanza ni kuelimishana baina yetu kama Waislamu, ambapo tunapatikana kwenye mitandao za kijamii mbalimbali. Tupo katika Facebook, tuna group inaitwa AHLULQUR'AAN Facebook. Tuko katika WhatsApp ambalo kuna kundi linaitwa, kuna group inapatikana inaitwa AHLULQUR'AAN WhatsApp, na tuko kwenye Imo vile vile pia tuna page yetu ya AHLULQUR'AAN ambapo mashallah tuna wanamemba ima wana grupe wapatao wanafika karibu 100. Kwa hivyo kidogo na kidogo inshallah siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupata wana grupe wa kutosha. Na miongoni mwa wana grupe hao vile vile pia tusahau kwamba tunao mashehe mashallah takriban wako wengi tu, wanafika hata 20 na ni wasomi mashallah, wengine wana niveau tu kubwa tu, na ambao kuna ambao wako kwa hapa nchini, kuna ambao wako nchi za nje huko Maarabuni wanasoma, na huwa kawaida hao ndo wanatusaidia katika masuala ya kidini, ambapo huwa kuna vipindi vya maswali, madarsa na mawaidha mbalimbali ambao mashehe wetu wanatupa Yaani kwa kifupi kundi letu ni kundi la kheri, mashallah. Kwa hivyo hilo ndio lengo la kwanza, kuelimishana baina yetu. Kima baada ya kuwa tumekaa siku nyingi na tukaweza kuleta fikra ya kusema kwamba kwa nini tusianzishi mpango au mpangilio wa kuwa tunakuja kuwatembelea watoto mayatima kama hivi.